Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaeleza kuhusiana na ubaya wa janga hili ambalo kwamba limeingia katika baadhi ya nchi mbalimbali. Janga gani? Janga hili ambalo kwamba ni la dhambi hii ya liwat, ambayo kwamba kwa kuungana kwa na mheshimiwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair ibn Ali wa Bwana, kwa usia wake ni kwamba amesema mashekhe na maustadhi na makhatibu na maimamu waweze kulikemea vikali sana, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake walivyolikemea jambo hili kwa ukali wa hali ya juu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, liwat ni moja katika madhambi makubwa sana. Laqad qasa Allahu azza wa jalla alaina fi kitabihi al-aziz, hakika ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza sisi katika kitabu chake kitukufu qiswata qaumi Lutin fi ghairi mawdhi'in, kisa cha wale watu wa Luti katika mahali ambapo si mahali pamoja. Moja katika sehemu ambazo ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala ya Qur'ani amesema, ataatuna dhukurana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum min azwajikum bal antum qaumun adun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ataatuna dhukurana, hivi nyinyi mnawaendea wanaume, min alalamina, miongoni mwa walimwengu, watadharuna ma khalaqa lakum min azwajikum, na mnaacha vile ambavyo amekuumbieni miongoni mwa wake zenu. Bal antum qaumun adun, bali nyinyi ni watu wenye kupetuka mipaka, ai mujawizuna min alhalali ila alharam, yani wenye kupetuka katika halali kuiendea haramu. Waqala aidan, na vile vile Allah amesema, falamma jaa amruna jaalna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kueleza watu wa qaumi Lut namna gani alivyowaadhibu hapa duniani. Anasema zamani ilipokuja amri yetu tukajalia sehemu ile ya juu yao kuwa iwe ikawa ni iko chini yao, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, halafu tukapeleka tukanywesheleza tukapeleka mvua ya mawe, ai tubikha hatta swara kal ajuri, yani mawe ambayo kwamba yamefanya kupikwa kwenye moto yakaiva yakawa mekundu, yakawa kama vile vigae, kama vile vitofali vya kuchoma. Musawamatan inda rabbika, vyenye kuwekwa alama, ai muallamatan bialamatin turafu biha annaha laisat min hijarati ahli dunya, yani kwamba vijiwe vile vilikuwa na alama maalumu, alama ambayo inapambanuka na vijiwe vyengine ambavyo vinapatikana katika dunia, kiasi kwamba kila atakayeona vitofali vile ni kwamba havifanani na vijiwe vya duniani. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, akhwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Lut, katika mambo ambayo nimeogopa sana kwenu ni mambo ambayo kwamba ni ya wale watu wa Luti. Lakini walana man faala dhalika thalatha, Mtume Muhammad amelani kwa mwenye kufanya kitendo hicho mara tatu.
Qailan, hali ya kusema laana Allahu man amila amala qaumi Lutin, amemlani Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufanya jambo la watu wa Luti. Hadithi nyingine Mtume akasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu lfaila walmaf'ulu bih, mtu ambaye mmemkuta anafanya mambo ya watu wa Lut, basi muueni ule mfanyaji na huyo mwenye kufanyiwa. Lakini akasema wa ajmaa almuslimuna ala anna talawuta min alkabairi, wamepatana Waislamu wote kwa mwenye kufanya jambo la Lut, yani kwamba hili jambo la amali ya qaumi Lut ni katika madhambi makubwa. Lakini kubwa kabisa ambayo nataka nimalize nalo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man mata wa huwa ya'malu amala qaumi Lutin lam yalbath fi qabrihi saa illa wayabathu Allahu lahu malakan hay'atuhu bahimatul khitafi fayakhtifuhu birijlaihi fayatrahahu ila biladi qaumi Lutin fayub'athu ma'ahum yawma alqiyama. Waislam, tegeni masikio vizuri, kwa sababu hili jambo ni janga kubwa sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufa hali ya kuwa anafanya hili jambo la qaumi Luti, anasema akifa tu, lam yalbath fi qabrihi saa, hata kaa katika kabri lake baada ya kuzikwa, hakai hata lisali moja, illa wayabathu Allahu lahu malakan, ila anapeleka Allah subhanahu wa ta'ala, anapeleka malaika pale kwenye kabri lake. Malaika mwenyewe ana shepu hii, hayatuhu bahimatul khitaf, shoo yake maumbile yake ni kama mnyama mwenye kubokora, mnyama mwenye makucha marefu, yani ni mnyama kama mnyama, lakini maumbile yake yanatisha. Ni malaika lakini ana sura ya mnyama mwenye kutisha, ana makucha marefu, anakwenda atatumbukiza miguu yake katika ardhi ile, halafu fayakhtifuhu, atambokora birijilaihi, kwa miguu yake, fayatrahahu ila biladi qaumi Luti, na anakwenda kumtupa katika ile miji ya watu wa qaumi Luti ambao kwamba waliangamizwa. Fayubathu maahum yauma alqiyama, atafufuliwa pamoja na watu wale wa qaumi Luti siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, hebu tujiulize, kama unafufuliwa na watu kama wale, hivi kweli wewe utakwenda peponi? Ni jambo ambalo ni mahali kwenda peponi. Kwa hiyo tunatoa usia na tunakemea vikali kabisa kwamba jambo hili ni haramu mutlaka, la tukbalu shar'an, halikubaliwe kisheria, kwa sababu hata hawa wanyama, hakuna mnyama duniani kote ambaye ameweza kufanya dhambi kama ile. Na kabla ya kaumi Luti hakuna umma na hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya jambo kama lile. Kwa hiyo ni kuonyesha ubaya wake ni mkubwa sana. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.